Sera ya elimu bila ada katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amesema hakuna mtoto tutamwacha nyuma. Na kwenye watoto wenye mahitaji maalum, serikali kupitia umoja wa maafisa elimu maalum kwa ajili ya watoto wetu wenye mahitaji maalum, kwanza iliunga mkono jitihada ya kuanzisha umoja huu, na ndio maana nimekuja hapa kuufungua. Lakini pili, mmetaja nyinyi wenyewe kwa userious wa jambo hili la kuhakikisha watoto wenye mahitaji maalum hatuwaachi nyuma. Kwenye kipindi ambacho Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani, pamoja na kwamba umoja huu mliuanzisha miaka mingi iliyopita, lakini tayari kwenye miezi 15 ambayo Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan yuko madarakani, tumewawezesha, mmekutana mara mbili. Hizo zote ni ishara kwamba tuko serious katika kuhakikisha umoja huu tunautumia kwa ajili ya kuwahudumia watoto wetu wenye mahitaji maalum kote nchini, kwenye shule ambazo tumezitenga kwa ajili ya kuwahudumia. Sasa nimtake Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI aniletee maelezo kwa nini baadhi ya wakurugenzi hawajaruhusu maafisa elimu maalum kuja kuhudhuria mkutano huu. Na taarifa hii niipate ndani ya wiki moja kuanzia sasa. Na ole mkurugenzi mwenye halmashauri yoyote, haya madeni ambayo nimeambiwa nyinyi kuwakopa wakurugenzi, mnakuja mnahudhuria mafunzo, alafu ukienda wanasema imekula kwako. Ninataka kuhakikisha madeni yote ambayo wanadai maafisa elimu maalum yanalipwa, na sitaki kusikia tena nyinyi mnakopesha halmashauri katika mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameagiza watoto hawa kupitia nyinyi waendelee kuwahudumia kama watoto wengine.
Sema baba.
Kwa hiyo Kaimu Katibu Mkuu Bi Hadija, maelekezo yangu ni hayo. Nataka wakurugenzi wajieleze kwa nini wameshindwa kuwezesha maafisa elimu maalum kuja kuhudhuria mkutano huu. Na nyinyi ambao mmewezeshwa kuja, na wapongeza wakurugenzi waliofanya hivyo. Mmekopa? Mtalipwa.
Amina.
Na kabla hamjafika huko kwenye halmashauri zenu, mkute malipo yenu yameshatayarishwa.
Mheshimiwa Bashungwa hoye! Bashungwa hoye!
Mama Samia hoye! Kwa hiyo maelekezo yangu ya kwanza, maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan lazima yatekelezwe kwa nukta, bila kuondoa hata nukta. Jambo la pili, kwenye swala la wanafunzi wenye mahitaji maalum, serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha utoaji wa elimu kwa watu wenye ulemavu unafanyika inavyotakiwa. Jitihada hizi za serikali zinazofanywa ni pamoja na zifuatazo. Kwanza, kuwabaini na kuhakikisha wanaandikishwa kujiunga na elimu msingi ili wapatiwe elimu sawa na wanafunzi wengine. Kwa mfano, mwaka jana 2021, jumla ya watoto 28,698 wenye mahitaji maalum walibainika na kuandikishwa kwenye shule stahiki zilizo karibu na maeneo wanakoishi. Kwa mwaka huu wa 2022, watoto 16,377 walibainika na kuandikishwa kwenye shule stahiki. Jitihada hizi za serikali zinalenga kuhakikisha kuwa wanafunzi wenye mahitaji maalum wanapewa fursa ya kupata elimu kwa faida yao, jamii na nchi yetu. Tumeendelea kuboresha miundombinu kwa kuwajengea mabweni 50 wanafunzi wa shule za msingi yenye gharama ya shilingi bilioni 4, kununua vifaa na visaidizi maalum vyenye thamani ya shilingi bilioni 4.5. Mama Samia oye!
Oye!
Hapa nichukue nafasi hii kumshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha hizo ambazo zinaendeleza jitihada za Mheshimiwa Rais kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wanafunzi wenye mahitaji maalum nchini. Tumeendelea kutoa mafunzo endelevu ya walimu kazini wanaofundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum. Mafunzo hayo yanaendelea kutolewa kupitia vyuo mbalimbali vya elimu nchini. Yote haya yanafanyika ili kuboresha utoaji wa elimu kwa wanafunzi wote wakiwemo wenye mahitaji maalum. Serikali imeunda mkakati wa kitaifa wa elimu jumuishi toleo la tatu la mwaka 2022 mwaka huu, ambao umetoa mwongozo mzuri wa ufundishaji wa wanafunzi wote wakiwemo wenye mahitaji maalum, ambao unaondoa ubaguzi, unyanyapaa na kutengwa kwa watoto wetu wenye mahitaji maalum ndani ya jamii. Ndugu wana UMEMTA, lengo la serikali katika utoaji wa elimu ni kuhakikisha kuwa elimu bora inatolewa kwa wanafunzi wote kwa usawa, ikizingatia upatikanaji wa mahitaji muhimu ya kila mwanafunzi. Serikali inatambua jitihada kubwa zinazofanywa na walimu, wakuu wa shule na maafisa elimu katika ngazi mbalimbali, wakiwemo viongozi, sekretarieti za mikoa na serikali za mitaa kusimamia elimu nchini, ambazo zimeleta mafanikio makubwa.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.